Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa maji Kabwe una miundombinu yote kwa ajili ya kutoa huduma ya maji. Miundombinu hiyo ni matenki matatu yenye ujazo wa lita 50,000, lita 10,000 na lita 135,000, vituo vya kuchotea maji 29, nyumba ya pampu ya kusukuma maji na mabomba ya kilomita 10.9. Changamoto iliyojitokeza kwenye mradi huu ni uwezo wa nishati ya umeme jua kushindwa kusukuma maji ipasavyo kwenda kwenye matenki hayo, hivyo kusababisha huduma ya maji kusimama kwa wananchi hususan kipindi cha usiku. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha huduma ya maji kwa wananchi wa Kabwe inapatikana muda wote, serikali imeamua kubadili mfumo wa umeme jua na kufunga umeme kutoka kwenye gridi kupitia REA, na kazi hiyo inatarajiwa kukamilika kabla ya mwisho wa mwezi Juni 2021.
Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwanza kabisa naishukuru serikali imeweza kuingiza kiasi cha shilingi bilioni 1.3 kwenye mradi huu. Na mradi huu ulifanya kazi miezi mitatu tu, Mheshimiwa Naibu Spika, na watu wakaihujumu ile miundombinu kwa kuiba vifaa kama sola, betri na pampu. Sasa swali langu linakuja, ni lini sasa serikali itarudisha vifaa hivi ili wananchi waweze kuendelea kupata maji? Swali la pili, kwa kuwa majizi yapo yanajulikana kabisa kwenye kata ile, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mpango gani sasa wa kuwachukulia hatua kali za kinidhamu? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Maryprisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake namba 1, lini vifaa vile vitarudishiwa pale, kama nilivyojibu kwenye jibu langu la msingi Mheshimiwa Bupe, na kadiri ambavyo tumekuwa tukiongea kupitia swala hili, na nikupongeze kwa namna ambavyo umekuwa mfuatiliaji mzuri. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, swala hili hatutazingatia zaidi kwenye vile vifaa vya sola, tutazingatia kuleta umeme kwa kupitia REA ili tuwe na umeme wa uhakika. Na kuhusiana na wale wezi kuchukuliwa taarifa, Mheshimiwa mbunge, kwanza niombe ushirikiano zaidi, tuendelee kuwasiliana. Hawa wezi, wewe ukiwa kama mwakilishi wa eneo lile wa kina mama, nenda karipoti polisi. Lakini tumekuwa tukimsikia mara nyingi Mheshimiwa waziri wetu kwamba mwisho wa kuchezea miradi ya maji ni sasa. Kama una mambo ya kutaka kuchezea, kachezee kitambi chako. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba miradi ya maji mwisho kuchezewa.
Haya, hapa sasa kuna swali la asiyekuwa na kitambi, nadhani atatafuta yeye cha kuchezea. Mheshimiwa Aida Khenani, swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na nishukuru majibu ya Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri Mheshimiwa Mbarawa akiwa waziri wa maji alipofika kwenye mradi huu aligundua shida ni mfumo ambao ni umeme wa kutumia jua, na kwa sababu huo mradi wa REA bado hujaanza kufanya kazi kata ya Kabwe, ni lini mtashirikiana na Wizara ya Nishati ili wananchi wa kijiji cha Odachi, Kabwe Kempu pamoja na Kabwe Asilia waweze kupata maji?
Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Aweso, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru, lakini nimpongeze sana sana Mheshimiwa Naibu Waziri wangu kwa namna nzuri anavyojibu maswali. Sisi viongozi wetu wametuelekeza kufanya kazi sisi mawaziri kwa pamoja, na tumeshafanya mawasiliano na Mheshimiwa Waziri wa Nishati kuainisha maeneo yote yenye miradi yenye mfumo wa jua, kuhakikisha kwamba tunafanya mageuzi kuweka mfumo wa REA kwa maana ya nishati ya umeme, ili kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya uendeshaji ili wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Aida hili jambo tumeshalikaa na tumeshaainisha. Kwa hiyo wenzetu wa nishati watatupa nguvu kuhakikisha maeneo yote yenye maeneo ya sola tunafanya mabadiliko kuhakikisha kwamba tunaweka nishati ya umeme. Asante sana.
Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa Mbinga Vijijini naomba swali lao namba 312 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Liuka Kapinga Benaya, mbunge wa Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, miji wa Ruanda unakuwa kwa kasi, hivyo kuongezeka kwa mahitaji ya maji kufikia wastani wa ujazo wa lita 210,100 kwa siku ikilinganishwa na uzalishaji wa sasa wa ujazo wa lita 162,000 kwa siku. Serikali katika mwaka 2021/22 imepanga kukarabati mradi wa maji Ruanda ambapo kazi zitakazofanyika ni pamoja na kujenga vituo 15 vya kuchotea maji, kujenga chemba moja ya kugawa kwenda kwenye njia kuu, kufanya ukarabati wa chanzo, kulaza bomba njia kuu na njia ya usambazaji umbali wa kilomita 22.9 pamoja na ukarabati wa matenki mawili ya kuhifadhia maji ya ujazo wa lita 50,000 na 75,000. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 21/22 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1.39 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maji wilayani Mbinga, ukiwemo ukarabati wa mradi wa Ruanda kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa maji katika mji wa Ruanda.
Mheshimiwa Benaya Kapinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru serikali kwa majibu mazuri, lakini nina swali moja dogo la nyongeza. Mradi wa maji wa Litembo una uchakavu mkubwa wa miundombinu, hali iliyopelekea kijiji cha Langandondo kukosa maji kwa miaka 4 mfululizo. Lini mradi huu unaenda kukarabatiwa na wananchi wale wa Langandondo waweze kupata maji kata ya Litembo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu kwa swali hilo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Liuka Benaya, mbunge wa Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uchakavu wa mradi wa Litembo kama wizara tunautambua na tayari tumetoa maagizo kwa meneja wa RUWASA, tayari na yeye anaendelea kujipanga ili kuhakikisha kwamba mwaka ujao wa fedha nao tuweze kutupia jicho la utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kumpongeza Mheshimiwa Liuka, amekuwa ni mfuatiliaji mzuri. Tumeondoka hapa wakati wa weekend, tumekwenda Mbinga Vijijini, tumefanya kazi nzuri na miradi hii yote ya uchakavu pale anafahamu. Tulishakubaliana utekelezaji wake ni utafanyika kwa haraka.